Karibuni tena waungwana wadau kwenye clip yetu na video clip yetu ya pili. Hii sasa saizi nimeshaona hapa naendelea kujibu kuhusiana na kipindi cha Women Matters ambacho kilikuwa kimerushwa na Wasafi, kinaendeshwa na Lilian Mwasha. Kwa hiyo kwenye hii siku alikuwepo Onni Sigalla, yule mzee wa Kiswahili, alikuwepo na Mama Khadija Omar Kopa na alikuwepo mama yetu mpendwa ambaye anatuletea Aunt Sadaka. Kwa hiyo jibu langu la kwanza, maelezo yangu ya kwanza ilikuwa naelezea kuhusiana na Mheshimiwa Onni Sigalla, nilikuwa sijaiangalia. Hii ya pili sasa nimeangalia, nimejua ni wanani wale ambao walikuwa na participate kwenye ile siku. Kama nilivyoelezea kwenye video iliyopita, kitu cha kwanza ambacho kipo ni kwamba jamani, mwanamume akiwa na nani anawahi kufika kileleni, sio kwamba eti anampenda mpenzi wake. Na nimesema kabisa, huo ni uwezo, hiyo ni skills ambayo Wachina walikuwa nayo, wakafundisha baadhi ya watu. Na mimi hiyo skills nishawahi kufundishwa miaka kama 10 iliyopita na mwanamama fulani hivi alikuwa ni Marekani. Na mimi nimejitolea ndani ya mwaka jana niliandika kitabu changu nimekitoa, kinaitwa Kileleni, ambacho kimewasaidia watu wengi sana. Na hata kama wewe mheshimiwa, mtu wote ambao unaniangalia, unahitaji, unaangalia kwenye hii YouTube channel unafuatilia, unahitaji kupata ujuzi, usikonde, nitakuwekea email, nitakuwekea na namba ya simu ya WhatsApp, unaweza ukani text, ukapata kitabu chako ukaenda kufanya vitu ambavyo nitakuelekeza na utaweza kupata huo uwezo. Nilisema na ninasema tena kwamba huo ni uwezo, ni skill. Sasa kitu ambacho nilikuwa ninaangalia ile, japokuwa sijaimaliza lakini niangalia, nadhani hii videos nitazitoa tatu, hii ya pili nitatoa na ya tatu. Kwamba jamani, huo uwezo ni upo. Mheshimiwa Onni Sigalla, nataka nikuambie kwamba uwezo wa kukaa sio dakika 15, sio kukaa dakika 30, kukaa hata masaa 6, uwezo upo. Na mimi ninayeongea hapa na unayonisikia hii sauti yangu, mimi uwezo huo nilikuwa nao, sio nilikuwa nao, nao mpaka saizi. Nao mpaka saizi. Yaani nilikuwa nao, yani nilianza kuwa nao muda mrefu sana. Kwa hiyo toka miaka 10 iliyopita mimi uwezo huo nilikuwa nao mpaka leo hii nao. Kwa hiyo uwezo wa kukaa masaa 6, masaa 2, masaa hata 12, unao uwezo huo mwanamume na unafundishika. Mimi iko kitabu nimekiweka kama testimony, na ndio maana nauza hela ambayo kidogo inabidi ujipange ili ukinunua. Kinauzwa 100,000 pesa ya Kitanzania. No bullshit, yani humo hakuna nini, hakuna nini. Nimeelezea kile kitu ambacho wewe unakihitaji kukifanya ili uweze kuwa na huo uwezo. Kwa hiyo unavyosema kwamba hakuna wewe mwanamume, hapana, inabidi nikukosoe mzee wangu. Unajua mzee mtu mzima kuliko mimi, mimi ni kijana wako, lakini najua kuna vitu vingi sana inawezekana ukawa huvijui kuhusiana na hayo mambo. Huu uwezo walikuwa nao wazee wa Kichina na walikuwepo nao miaka mingi sana iliyopita. Sio leo, yani walikuwa nao miaka huko ancient time hiyo. Wale mamasters wa Kichina, unajua, najua ushai kuona movies zile za kimasters, unakuta wale mamaster wana manywele marefu, mandevu nini. Sasa wale wazee walikuwa na uwezo wa kufanya mapenzi na mwanamke masaa 5, masaa 6 endlessly. Mtu anaweza akapiga hata masaa 12, yeye tu aamue kwamba bwana, labda hapa nimechoka. Na nimeelezea kwenye hiko kitabu kwamba watu wengi, wazee wengi, wa China wengi walikuwa wanawajua wale mamasters walikuwa na uwezo huo kwa sababu mazoezi yao ya nani, yale ya kareti. Lakini hapana, baadaye ikaja kugundulika kumbe sio mazoezi yao ya kareti. Mazoezi ambayo yanakufanya wewe mwanamume uweze kustahimili muda mrefu kwenye tendo la ndoa hayaendani na mazoezi ya kareti. Yapo tofauti kabisa na mazoezi ya kareti. Na una uwezo wewe wa kufanya mapenzi muda unaotaka. Kwa hiyo mzee wangu nakwambia, iko kitu kinawezekana. Na kwa sababu gani kinawezekana? Kwa sababu binadamu tupo aina mbili. Sisi wanaume tupo aina mbili. Tupo wanaume ambao hatuna uwezo, yaani tumezaliwa sisi sana sana mtu dakika 3 ameshamaliza piga bao. Lakini kuna wanaume ambao wana nguvu, wamezaliwa hapo hivyo natural. Wao wanaweza akapiga mzigo, anaweza akapiga mzigo hata masaa 3. Kama unahisi huo ni uongo, nenda kafuatilia hata kwenye posti za huko nani, Instagram, Facebook. Wanawake wanaotoa ushuhuda wenyewe. Kuna mke mmoja alikuwa anatoa ushuhuda na ananiambia ni mume wake yeye akimkamatia anapiga tombing mpaka anazimia.
Kwa nini? Kwa sababu hao wanaume wapo wamezaliwa hivyo, lakini sisi wanaume wengi hatujazaliwa hivyo. Kwa ule uwezo tulikuwa hatuna. Kipindi cha zamani watu walikuwa na nani, inakuwaje? Kwa nini hao wanaume wapo hivi? Tunawezaje uwezo wa mwanamume huyu kufanya mapenzi muda mrefu tukaweza kumfundisha mtu mwingine? Kwa hiyo duniani watu walikuwa wanahangaika, lakini Wachina walikuwa na siri hiyo. Miaka na miaka walikuwa wanafundishana wenyewe kwa wenyewe. Baadaye hiyo siri ndio ika. Na mimi huo uwezo nilikuwa nimeupata kabla hata sijafundishwa na huyo mama. Huo uwezo mimi niliupata mpaka nikawa nahisi nina matatizo. Kwa sababu nilikuwa nikiingia kwenye shughuli nashughulika kweli kweli. Lakini kumbe nilikuwa na mazoezi nilikuwa nayafanya hayo ambayo nakupa uwezo huo, ndio alikuwa ananiwezesha hivyo. Mimi nilienda, yani nilienda mpaka sehemu kutoa, yani bwana unaenda bwana kuelezea bwana hii ni shida nataka niitoe, kumbe ni nani? Ni gift, yani ni watu wanaume wachache wenye hiyo kitu. Kwa hiyo iko kitu kinawezekana kabisa na mtu wowote anafundishika. Naeleza tena kwa mara nyingine, unafundishika na unakuwa na uwezo huo. Kitu ambacho pekee kilichokuwepo ni kwamba haya ni mazoezi. Mazoezi. Kwa hiyo mazoezi yanakufanya mtu uyachukue muda mrefu. Kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu. Inabidi uvumilie kwa sababu mazoezi yanachukua muda mrefu, inabidi uwe mvumilivu. Mazoezi yanachukua miezi 3, 4 mpaka 5. Wengine wanachukua hadi miezi 6, inategemea na ratiba yako. Ukiwa unafanya kila siku hayo mazoezi, unaweza kuchukua ndani ya mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu kufanikiwa. Ni kitu ambacho mimi naongea cha ukweli na siwezi kukupa bullshit eti kwamba eti bwana yeye chukua hiki kitabu leo tu kesho unakuwa vizuri. Hapana. Kama hayo mambo inaenda kwenye vumbi la Kongo, nenda kwenye Viagra, nenda kwenye nini, wewe uko nenda ukapate. Lakini hiki kitu ambacho nakwambia kinafundishika ni mtu kinakuwa katika mwili wako na ni mazoezi ambayo hayana effect yoyote. Yanakuwezesha wewe uweze kuwa hivyo kwa muda mrefu wa maisha yako. Aidha miaka 10, miaka 20, wewe mwenyewe. Sasa kama mimi nina miaka 10 na nipo ngangari toka kipindi hicho, kwa nini sikwambie na wewe unaweza? Kwa mwanamume wote ukiwa na shida hiyo ya kuwahi kufika, nasema kabisa sio matatizo. Iko kitu ni kitu kizuri, hiyo point alielezea kwamba sio matatizo ya nguvu za kiume, ni kweli. Na mimi haya mambo ya matatizo ya nguvu za kiume na kila kitu tumeelezea kwenye iko kitabu na kwenye audiobook yake nimeelewesha kila kitu. Kwa mtu ukienda kule ukipata iko kitabu chako utaona utajifunza na mawazo yako yatapanuka, utaona vitu vingi sana ambavyo ulikuwa unahisi labda ni vitu vibaya, au ulikuwa unahisi labda haviwezekani, au ulikuwa unahisi labda ni vipi, lakini unapata vitu ambavyo ni vizuri na unaona kabisa na unaelewa kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kweli. Hiyo pointi moja hapo alisema kwamba sio matatizo. Mimi mwenyewe nilisema hata kwenye clip yangu, kwenye video yangu iliyopita kwamba hayo sio matatizo, ni hali ya kawaida. Wanaume tumeumbwa hivyo. Lakini hawezi kusema kwamba eti hakuna mwanamume hivyo. Hapana, wanaume hao wapo wamezaliwa hivyo na wanapiga tombing ya hatari. Lakini huo uwezo unafundishika kwa wanaume wengine kama sisi ambao hatujazaliwa na uwezo huo, na tunakuwa tuna uwezo huo mkali kweli kweli, unaweza kufanya mawonders. Kwa wanawake wote ambao mmepitia changamoto hiyo, mume wako yeye mume wako, mpenzi wako, nani wako, yeye hawezi kunani, hawezi kukaa muda mrefu, dakika 2 dakika 3 amemwaga, mpatie kitabu, mnunulie au muelekeze, mnunulia anonymous. Tuma kwenye email yangu, tuma kwenye WhatsApp yangu na kutumia kitabu kama unataka kwenye njia soft copy, kwenye njia hard copy unatumia watu wa Dar es Salaam, watu wa Arusha, watu wa Moshi unaletewa ulipo. Watu wa mikoa mingine unatumia, iko kipo hivyo. Kwa hiyo jamani, Mheshimiwa Oni Sigara, I respect you mzee wangu, najua upo kwenye Kiswahili upo vizuri sana, lakini kwenye mambo, kwenye hii sekta no, upo wrong, na hapa nakusahihisha. Iko kitu kipo na kinawezekana, na kuna watu wamezaliwa wana uwezo huo. Usiseme eti hakuna mwanamume huyo, hapana. Mimi mwenyewe ninakwambia. Mimi mwenyewe ninakwambia nao uwezo wa kufanya mapenzi muda mrefu sana. Sio siri, mimi siwezi kuweka siri kwa sababu nishasema hii ni kama zawadi na hapa wanaume wenzangu kwamba wajue kwamba iko kitu kinawezekana. Usiseme kwamba oh, eti sijui hao watu wanaotangaza sijui hizo dawa. Kweli mimi mwenyewe sio fan wa dawa. Hizo dawa sio, lakini kuna mazoezi unayafanya na mtu unakuwa upo vizuri kweli kweli. Sawa? Na kitu kinawezekana, sio uongo, sio nini, ni ukweli kabisa. Unachotakiwa ni kufanya mazoezi tu, unakuwa mvumilivu. Basi kinawezekana. Yaani wewe usiseme kwamba wewe bwana iko hakiwezekani, hapana. Wewe huwezekani kwa sababu wewe hujawahi kupewa hayo mazoezi na hujafundishwa. Wachina washaifanya miaka yote na miaka yote. Guys, najua mmenielewa kwenye clip yangu ya Kwenye hii video yangu ya pili naelezea kuhusiana na kipindi cha Women Matters ambacho kilikuwa kinaelezea kuhusiana na mtu akiwahi kufika kileleni, yawe ni mpenzi wake unampenda sana, na nimeelewesha namna hiyo na nimemjibu mzee wangu kwamba hivyo vitu vinawezekana, sio dawa, hapana, ni hali ya kawaida tu. Unaweza kufanya mazoezi na ukawa hivyo maisha yako yote. Unaweza ukawa hivyo maisha yako yote kwa mazoezi tu. Unafanikisha kila kitu kabisa na unakuwa vizuri kweli kweli. Kwa mzee, usiwe na hofu yoyote ile. Hata kama wewe una umri wako uliokuwa nao unahitaji hiki kitu, njoo soma hiki kitabu changu, wewe njoo utafanikiwa. Njoo utafanikiwa, utakuwepo konki zaidi ya fire. Yaani utakuwepo vizuri kweli kweli. Na mtu wote mwenye shida yoyote ya kuwahi kufika kileleni, kileleni sio ugonjwa, ni hali ya kawaida. Na ukitaka kuwa zaidi upo vizuri, njoo unanunua kitabu, unaenda kujifunza, unakuwa upo vizuri zaidi na zaidi. Take care.